Yohana wa kwanza 4:7 na 8. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Wakorinto wa kwanza 13:4 mpaka 8. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Wakorinto wa kwanza 13:13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililokuu ni upendo. Wakorinto wa kwanza 16:14. Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Warumi 12:20 mpaka 21. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Na usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Wakolosai 3:14. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Petro wa kwanza 4:8. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Luka 6:27 mpaka 32. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joo lako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Yohana 15:12 hadi 13. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Waefeso 4:2. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Yohana wa kwanza 4:19. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Methali 10:12. Kuchukiana hudondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote. Luka 6:35. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Yohana 14:15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Warumi 13:10. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika chaneli hii ya Jukwaa la Biblia ili usipitwe na video zijazo. Mungu akubariki sana.